Kwa Yesu mateso yake yote hayana maana yoyote.
All I need is you.
Siku zote Mungu akitaka kukuinua lazima akuletee Goliath. Mtu mrefu kuliko wewe, ana nguvu kuliko wewe, ana silaha kuliko wewe, amekuwa trained well enough kuliko wewe, ana pesa kuliko wewe. Halafu Mungu ndo anakupaka mafuta kwa ajili ya kukutana na yule Goliath.
Is you, Lord. 'Cause all I need is you.
Lakini kumbuka kitu kimoja, una upako zaidi ya adui wako.
Is you, Lord. 'Cause all I need is you.
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu Baba, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu Baba, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Say, hunificha adui, adui, hunificha, hunificha. Mwambie Bwana, unificha kwa mikononi mwako. Hey, unificha Bwana adui, hey. Bwana, Bwana, unificha, unificha. Hey. Mwambie Bwana kinywa chako tena, sema unificha adui, adui hatanipata, huni, hey, hunificha. Oh, oh. Pengine kuna taabu yani songeza kwake Bwana, naijua si hasira, ni mapenzi ya Mungu. Pengine kuna taabu yani songeza kwake Bwana. Oh, Bwana, sei hunificha, hunificha Bwana, hunificha, hunificha, hunificha.
Bwana umefanya, tumeona, tumeona Bwana utafanya. Hallelujah. Come on, sing with me. E
Nafanya utafiti kidogo kwa ajili ya watu wakuu na tabia zao. Wakati nasoma kitabu cha Zaburi nikawa najiuliza maswali mengi. Kwa nini Daudi aliandika maneno haya? Daudi alikuwa akiwa na furaha anaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, ni nani aliye kama wewe? Akipita kwenye shida anasema Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitafanya nini? Sitaogopa mabaya. And I was trying how inakuwaje namna hii? And then swali jingine ambalo nijiuliza, Daudi alikuwa ni mtoto mdogo wa mwisho kwa familia yake. Kwa nini akapelekwa kwenda kuchunga kondoo na mbuzi and then kaka zake wakubwa wako nyumbani? Sasa ndo message yangu inapoanza kwamba wakati wa kuimba Zaburi katika maisha yako umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yake na Daudi alikuwa anaitwa Jese. Kwa Kiyahudi alikuwa anaitwa Ishai. Ishai. Na Jese ndo alikuwa ni hakimu. Ni mtu ambaye ana heshima kwa Wayahudi na alikuwa mtakatifu katika kipindi cha Torati. Alikuwa ni mtu ambaye hana lawama wala mawaa. Mpaka amekufa Jese hajawahi kumkosea Mungu. Sio lakini na Jese alikuwa ni mjukuu wa Boaz na Ruth. Wangapi wameshasoma? Alikuwa ni mjukuu wa Boaz na Ruth. Lakini Ruth hakuwa Myahudi. Ruth, he was a converted Moab to Jewish. Alikuwa ni mtu ambaye aliomba uraia wa kuwa Myahudi. Lakini alikuwa ni Moabi. Umenielewa eh? Na ukisoma kwenye Biblia, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, walinyimwa njia na Wamoabi wasipite, wakapigana vita. Na wakaambiwa Wayahudi isitokee Wayahudi kuoa Wamoabi hata kama wakiwa converted, especially kwa ukoo mkubwa kama wakina Jese, kina Iash. Sasa kwa sababu Jese alikuwa ni mtu wa kusoma Torati, baada ya kuzaa hao watoto wote, sasa Iash kwa sababu alipoanza kuwa na doubt ya ukoo wake kama wana uhalali wa kukalia hata kile kiti, kwa position kubwa, akaamua kuacha kuzaa wakati Daudi hajazaliwa. Akaamua kutengana na mke wake. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa na mashaka na Uyahudi wake na ameoa Myahudi, na alichukua ile swali la Wamoabi, kwa haruhusiwi kuoa nini Wayahudi. Kwa akaogopa kuzaa, kuendelea kuzaa watoto wanaokuwa na walakini. Sio lakini hakumwacha mke wake Nitzevet, wakatengana, wakawa hawashirikiani kabisa hata kimwili. Na Iash au Jese akawa anaishi na mwanamke mmoja Mkanani ambaye alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa ni maid. Kwa akaona ni bora kukaa na yule mwanamke, kama ikitokea wamezaa basi wanakuwa wote wanawalakini, lakini isije kuzaa watoto wengine wakawa kwenye mashutumu. Akaamua kuwalea wale ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika wanawake shujaa ambao hajawahi kuandikwa kwenye Biblia ni Nitzevet. Hajawahi kulalamika maswala ya yeye na mume wake yalivyotokea, lakini alikuwa anamuomba Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikafika huyu Yeashi akatamani kuzaa watoto na akaamua azae na huyu Mkanani. Na kosa alilofanya akamwambia yule maid kwamba mimi nataka kuzaa watoto. Si umeelewa? Lakini na kwa sababu wewe ni Mkanani, utakuwa converted kuwa Myahudi ili kusudi tuzae nini? Watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa sababu huyu maid alikuwa amekaa vizuri na huyu mama, akaenda kumpa siri. Maana alikuwa anajua maumivu ya huyu mama anayopitia. Akampa siri akasema, unajua mume wako anataka kuzaa. Na huyu mama alikuwa bado anataka watoto wengi. Sasa ataingiaje kwa mumewe? Kwa sababu mume wake hataki huyu mwanamke awe naye.
Wakafanya triki ile ile ya Rahel na Lea. Wakasema ikifika usiku tubadilishane. Tufanye nini? Tubadilishane. Ikafika usiku, huyu mwanamke akaingia usiku, yule mfanyakazi akatoka, ikatungwa mimba ya Daudi. Sasa nataka kukuonyesha kwamba mpango wa Mungu ukiwepo hakuna kitu cha kuzuia. Unanielewa ninachokuambia? Yule mama akaingia akatoka, akawa ameshapata mimba. Sasa kazi ikaja, hii mimba ni ya nani? Sasa ndo kazi ilivyoanzia pale. Kwa sababu gani? Huyu anajua kwamba amekuwa na Mkanani. Leo huyu ni mama yake na Daudi amekuwa mimba. Watoto wake wakamchukia kabisa, wakataka kumuua watoto wake wa kumzaa. Wale wanaume, kwa sababu walikuwa ni Wayahudi, kwamba mama ameleta aibu ndani ya nini? Ya nyumba. Lakini baba yao akasema hapana, msimuue. Kwa sababu alikuwa bado anampenda. Tatizo ilikuwa ni sheria. Akasema msimuue, lakini mtoto atakayezaliwa atakuwa mtumwa. Na atakavyokuwa treated, atakuwa treated as mtumwa, as a slave. Kwa hiyo Daudi alipozaliwa alikuwa haruhusiwi hata kula na ndugu zake. Alikuwa amewekewa meza yake kwenye kona kule. Kwa sababu gani? Si mtoto wa Yese. Na yule mama hakusema, kwa sababu angesemaje? Ameingia kwa nini? Na yule Mkanani hakusema. Kwa hiyo Daudi ilikuwa inajulikana kabisa si mtoto wa Yese, ni mtoto wa nje ya ndoa. Oh my God, my Jesus Christ. Si unanielewa? Lakini siku zote watu wakubwa huwaga wana conspiracy. Sijui kwa nini. Mtu yoyote ambaye ameitwa na Mungu, mapito yake huwaga si ya kawaida. Si ya kawaida. Daudi akazaliwa, chakula alichokuwa anapewa kwenye meza kule hakuna kuchangamana na watoto wake. Ndio maana sasa wakapanga mpango kisheria kwamba asipouawa afanywe kuwa mchungaji ili kusudi akauawe na wanyama. Na wakampangia sehemu ambapo pana simba na dubu. Ile ilikuwa ni plani Daudi afanye nini? Afe, kwa sababu ni mtoto ambaye si wa familia ile. Lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna kitu ambacho hakiendi. Na ndio maana lazima muamini Mungu. Unachokipitia ni cha kawaida. Hujawahi kupita mapito kama ya Daudi. Hujawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akakaa pale anakula chakula cha kutengwa na kwenye meza hachangamani na ndugu zake. Ndiyo maana sasa ukisoma katika Zaburi ya 69, nataka nikuonyeshe. Anzia mstari wa 7.
Nasema, maana kwa ajili yako nimestahimili laumu,
Kwa maana kwa ajili yako nimestahimili nini? Laumu.
fedhea imenifunika uso wangu,
Fedhea imefunika uso wangu, aibu imefunika uso wangu.
nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu
Nisikilize. I am a stranger to my brothers. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu. Endelea.
na msikwao kwa wana wa mama yangu, maana wivu wa nyumba yako umenila.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu. Japokuwa Jese ni baba yangu, kaka zangu hawakubaliani na mimi. Hakulikuwa hakuna DNA kipindi kile. Na baba amesema mimi huyu nina muda mrefu sijakutana naye. Lakini kwa sababu ya aibu acha tumweke ndani. Sio umeelewa? Lakini ngoja nikwambie, yale yaliyofichika sirini Mungu anaenda kuyaweka wazi katika jina la Yesu. Yale ambayo yamefichika ndani yako. Na Mungu unajua huwa anaruhusu mambo haya yatokee kwa sababu ya kukutengeneza. Daudi ilikuwa lazima aende porini akajifunze jinsi ya kukabiliana na mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kutengwa, bila sababu za kutengwa, you will never be, hawezi kuwa na nguvu ya kupigana. Hawezi kuwa na nguvu ya kupigana. Lazima uachwe peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uachwe peke yako. Daudi akasema nimekuwa mgeni kabisa wa ndugu yangu. Na ilipofika miaka 28 ndo judgment wakampeleka kwenda kuchunga mbuzi. Sasa aondoke nyumbani.
Afanye nini? Aondoke nyumbani. Lakini mtu peke yake ambaye alikuwa anamwombea Daudi ilikuwa ni mama yake peke yake. Katika mtaa hakuna mtu alikuwa anamrespect Daudi. Ndio maana ukisoma katika Zaburi ya 118 mstari wa 22, hebu nisomee.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Sasa nakupa maana ya mstari. Unajua mtu anaweza kaa anasoma mstari haelewi why. Daudi alikataliwa. Sio lakini na Daudi alikuwa ana prophesy kuhusu Yesu bila kujua because of his life. Daudi alikuwa na prophesy about the coming of Jesus Christ. Anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni kwa sababu Daudi alipakwa mafuta ya ufalme. Bado anaendelea. Because he was rejected. Labda nikwambie hivi, watu wote wakikukataa wanakutengeneza kuwa jiwe kuu la pembeni. Mateso yote unayopitia utakuwa kuwa katika familia yako ndio utakuwa foundation of your family. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio umeelewa? Lakini Daudi akapitia mambo mazito kwa sababu hakuna mtu aliyejua Daudi baba yake ni Yese. Sasa alipokwenda kule kuchunga, alikuwa hayuko peke yake, alikuwa na wafanyakazi. Alikuwa na wachungaji wengine ambao ni wafanyakazi wa baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa ni tajiri, hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa na pesa, alikuwa na maisha mazuri kwa sababu he was a lawyer, alikuwa anapata posho mzuri. Kwa hiyo akina Daudi hawakuwa na shida, alikuwa hachungi kwa sababu ya shida, alikuwa anachunga kwa sababu ya torati, sheria ilikuwa imemkataa katika familia yake kwa sababu baba yake alikuwa na doubt ndani yake kuhusu nini? Kuhusu ukoo wake. Kwa Daudi ikabidi abebe mzigo wote ule wa mashutumu ya mzee wake. Na ndio maana labda nikwambie hivi, usiwe na doubt kwa kile unachokifanya, kwa sababu kila wasiwasi au shaka au kutokuamini huwaga kunazalisha yale yale ambayo una mashaka nayo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tendo lolote lisilotokana na imani ni nini? Ni dhambi. Ndio maana unapomwamini Mungu, muamini Mungu 100%. Na wakati huo Mungu aliruhusu amtengeneze Daudi awe mfalme. Daudi akachunga wale mbuzi na kondoo kwa muda mpaka ilipofika mahala Mungu anataka mfalme baada ya Sauli kuanguka. Sio lakini maana Sauli alipakwa mafuta, alichaguliwa na watu. Kwa Mungu hakukataa. Kwa sababu hata kile unachokichagua wewe Mungu atakiacha kiwe kwa muda, lakini atakiondoa. Lakini utakuwa na gharama nacho. Sio umeelewa? Kuna watu wamechukua decision, kuna vitu wamevichagua na Mungu ameviacha. Kwa sababu Mungu is not a dictator. Mungu anakuacha wewe, amekuumba na free will. Na ndio maana kuna decisions zingine unachukua, kuna maamuzi unachukua yanakukuta kwamba umeingia kwenye shida, lakini mpango wa Mungu haubadiliki, kutakuwa na delay kidogo. Sasa ili kusudi pasiwe na delay, kuwa makini unachochagua na unachofanya. Kwa sababu destiny iko kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Message yangu wakati wa kuimba Zaburi umefika. Yale mapito yote ambayo umepitia mwisho wake umefika. Kwa sababu kila message inakuwa na unabii wake. It is a prophetic message. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua hujawahi kupitia haya mapito ya Daudi, hata kama unapita. Mimi baada ya kusoma hii story nikamwambia Mungu nisamehe, kumbe hata sijapitia mimi. Sijapitia. Mtu anakosa kula wali tu analalamika. Anasema Mungu yuko wapi? Wali na maharage. Tena kala wali na maharage na kachumbari ipo, anataka wale wali na nyama, anasema Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Ana nguo anavaa, anataka awe na nguo nyingi. Listen, haujawahi kupita mahala ukaanza kumlaumu Mungu. Daudi alikuwa anaimba Zaburi akasema kwamba Mungu, uchungu ndio kimekuwa chakula changu, nilipopata kiu wakanipa siki ninywe, lakini najua Mungu bado uko pamoja na mimi. Hajawahi kucomplain. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya ushindi, shetani asikufanye uzungumze kile anataka. Zungumza ambalo neno linasema kuhusu wewe. Don't allow problem. Usiruhusu matatizo ya kufanya uzungumze kitu. Zungumza neno la Mungu hata kama ukiwa kwenye hali gani. Hata kama unalia, endelea kuzungumza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Ukiona Daudi anasema hivi, alikuwa anapitia kipindi cha mauti, lakini akakataa kuyakiri mauti, akakiri uzima. Akasema sitakufa bali Nitaishi na nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Akasema waandaa meza mbele ya nani? Ya watesi wangu, kwa sababu alikuwa ameteswa, na akasema waandaa meza mbele ya watesi wangu, na kikombe changu kinafanya nini? Kinafurika. Oh, hakika wema na fadhili zako zitanifuata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tangia nikiwa mdogo nimekataliwa mpaka leo Mungu sijafa, bado ninakula, bado ninatembea. Daudi bado nipo. Walitaka niuliwe na simba, simba nimemuua, nikaletewa dubu nikachinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Matarajio yao yamekuwa hewa. Wale wote wanaotarajiwa haribikiwe, matarajio yao yanakuwa hewa. Watatarajia sana, lakini watakuona unasonga. Oh, haleluya. Kaka zake walikuwa wanatarajia hiki kijamaa kife. Hawakutaka kuona. Kwa sababu gani? Wamesababisha mama yao aingie kwenye dhambi. Amesababisha mama yao afanye nini? Aingie kwenye dhambi. Kwa nini hiki kituko kiwepo ndani ya familia yetu? Tena alikuwa anawaza amepigana na simba kafa, jamaa bado yuko. Wanasikiliza wiki ijayo vipi? Jamaa bado yuko. Kuna watu wanasikilizia vipi yupo na bado upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasikilizia vipi bado yupo? Ndio, bado yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna waganga wameroga wanasikilizia wanasema bado yupo. Na wale yes, bado nipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo tena nipo sana, kwa sababu sifi leo wala kesho, na fadhili za Mungu zinanifuata siku zote za maisha yangu. Mungu alijua Daudi ni mfalme, na Daudi alikuwa anakaa kwenye sehemu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Labda niseme hivi, Daudi angezaliwa kipindi kile asingekuwa mfalme, kwa sababu hata muda wa wana wa Israeli kutaka mfalme ulikuwa hujafika. Hata Sauli alikuwa hajachemka. Kwa sababu ilibidi Sauli achemke, Daudi ndo afanye nini? Na ndipo kwenye maisha kuna mtu anaweza kaa anaomba maombi sana kwa Mwenyezi Mungu, anasema kwa nini haitokei? Kwa nini haitokei? Hapana, katika ulimwengu wa kiroho ipo. Wewe mwenyewe unataka kujiposition na kuwa na imani na kumwamini Mungu kwa kila jambo unalopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutamka neno la Mungu kila unapopita. Mungu akafanye mambo ya kubahatisha. Haijawahi kufanya mambo ya kubahatisha. Na ndio maana furaha ni swala la uamuzi. Furaha haiji kwa sababu ya emotion. Furaha yani kufurahi ni maamuzi. Na kuwa na furaha haimaanishi kucheka. Unaweza ukawa unalia na una furaha. Hujawahi kumwona mtu akaletewa kitu cha surprise mpaka akalia machozi, lakini ndani ya furaha unaona machozi yanatoka. That's sio umeelewa? Lakini na ndio maamuzi. Lakini ukienda nje la neno la Mungu utajikuta umejikwaa. Daudi akapelekwa, amekuwa rejected tangia utoto, hajawahi kufurahia. Na bado huyu ni mfalme. Ikafika sasa wakati ambapo Sauli amechemka. Mungu akamwambia Samueli, Samueli, wakati sasa wa mfalme ninayemtaka umefika. Nenda katika nyumba ya Jese. Alafu sasa na Mungu hakumwambia kwamba kuna mtu amekataliwa, akasema nenda kwenye nyumba ya nani? Ya Jese, kwa sababu lazima afike kwanza kwa Jese. Na Samueli alipofika pale akawakuta wale vijana ni wazuri, warefu, wana nguvu. Akamwangalia Mungu akasema, ah, huyo siye. Kwa sababu Mungu haangalii kama wanavyoangalia wanadamu. Mungu anaangalia ndani, sio mwili. Wakapita wote, wakapita wote, wakapita wote mpaka wakaisha. Sasa huyu Samueli aliuliza swali la kinabii. Akasema, je, hakuna mwingine hapa? Hakuuliza, je, watoto wako wote wameisha? Angemuuliza Jese kwamba watoto wako wote wameisha, angesema ndio, wote wamefanya nini? Kwa sababu alikuwa hamhesabu Daudi kwamba ni mtoto wake. Na asingependa kabisa Daudi awe mfalme kwa sababu si mtoto wake. Ndio maana akasema, kuna mwingine, kuna kengine kanafanya nini? Katoto kama shutumu, kama lawama, kapo kule. Katoto kawalakini. Maana hakukaleta kwenye kuwekewa mafuta. Alikuwa anajua watoto wake wale wakaisha wote, na alikuwa akimimina mafuta hayatoki.
Unaona nguvu ya Mungu? Sio hakumimina, anaweka hivi hayatoki. Yaani mafuta yalikuwa yanakataa. Sio yalikuwa hayamimini, hayatoki. Ndio Samuel akamwambia hatutakaa hapa mpaka amefanya nini? Amefika. Safari ya mtu aliyekataliwa kwenda kwenye destiny inakuja. Hivi unajua, siku zote naambiaga watu, you don't have to chase success. Hutakiwi kuyakimbiza mafanikio. Unachotakiwa ni kukimbiza upako na kusoma neno la Mungu. And then the anointing itakufuata mwenyewe kule. Ilimpata kule kwenye dubu, kwenye simba walikotaka auawe. Ikavuka mjini, inamtafuta Daudi. Hivi unajua mtu wa Mungu hata kama akiwa kwenye, yani huhitaji kuwa na location. Upako utakutafuta, utakuleta kwenye location yako. Upako utakuleta mahala ambapo unatakikana. Kuna watu wanatumia nguvu sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine haya mtafanya nini? Mtazidishiwa. Ufalme wa Mungu na haki yake. Inasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, ina maana ishini ndani ya kanuni na neno la Mungu. Ina maana utafute sana kulisoma neno la Mungu na kuomba ili kusudi sasa mambo yote yakufuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unanielewa? Lakini Daudi akafuatwa. Alipofika, oh my God, aliposhika chupa Samuel, yani ikaanza kuzungumza ndani, pu, pu, pu. Alipomwaga mafuta hivi alimwagika. Ndio yule sasa mama alipolia akasema haki imetendeka. Akasema Mungu, watu walinisema sana kwamba nimetoka nje ya ndoa, nikawekewa malawama. Leo Jesse anajua, kwa sababu kisheria mtoto wa nje mafuta yasingetoka wakati ule ufalme, yasingemiminika. Yese ikamshoku ikasema, oh my God, kumbe nimetesa mtoto wangu mwenyewe, kumbe nimetaka mtoto wangu auawe, nimempeleka kachunge mbuzi, kumbe ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh haleluya. Lawama za Daudi zikaishia pale, na watu wakajua huyu ni mtoto halali wa Jese na anastahili kuwa mfalme. Lawama na mashutuma zikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako ukiwa nao unaondoa mashutumu yote, unaondoa laana yote, unaondoa umaskini wote. Mafuta yalipomwagika, maana mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu nikasema katika kitabu cha Matendo, nanyi mtapokea nguvu atakapowajilieni juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakapokuwa mashahidi katika ulimwengu wote. Daudi, Roho wa Mungu alipomshukia, ushahidi wake ukaonekana kwamba ni mtu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo alipoanza kuimba zaburi, ndipo alipoanza kumtukuza Mungu. Ninaona wakati wako wa kumtukuza Mungu ni leo, wakati wa kuimba zaburi ni leo, maana Roho wa Mungu leo anashuka juu yako kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Daudi alikataliwa mpaka na kaka zake, akasema nimekuwa mgeni kwa kaka zangu, nimekuwa mgeni kwa kaka zangu, kaka zangu wananichukia. Na ndio maana alipoenda kuwatazama kule wakati wameenda kupigana vita, wakasema una nini wewe kijana, tunakijua kiburi chako. Umeshawahi kusoma katika kitabu cha Samuel? Wakasema tunakijua kiburi chako, wewe ni mtoto mwenye kiburi sana. Lakini sio kiburi, ni kwamba wanachukia kwa sababu wanajua sio mtoto wa baba yao. Pamoja na kupakwa mafuta bado wanasema na kiburi, kwa sababu alipopakwa mafuta hakuenda kwenye ufalme mara moja. Alipopakwa mafuta, nisikilize, alipopakwa mafuta ndo aka-attract vita zaidi. Ndio simba walipoanza kuja na dubu. Kabla hajapakwa mafuta hakuna simba alitokea wala dubu hajatokea. Labda niseme hivi, anointing huwaga in attract enemies. Ukipakwa mafuta adui wanakuwa wengi sana, watu wa kukusema wanaongezeka, watu wa kukuchukia wanaongezeka. Hao ndo simba na dubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anataka kuprove anointing haiwezi kushindana mtu yoyote, anaachia adui na waje waangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana upako ukamfanya akaua simba, akaua dubu, akawa na reference. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana alipoenda kwa Goliath akasema, huyu jamaa asiyetahiriwa anayetukana majeshi ya Mungu, kama nilivyoua simba, kama nilivyoua dubu, na huyu hapishani na dubu, hapishani na wanyama, ninaenda kumumaliza kwa upako nilionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokataliwa unaandaliwa kwa ajili ya upako, unaandaliwa kwa ajili ya beto. Labda nikwambie hivi, hata shule sio rahisi kama unavyodhani, kusoma sio rahisi, unahitaji upako. Oh haleluya! Kupasi mitihani unahitaji upako. Hata ndoa sio rahisi, unahitaji upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ndani ya uchumba sio rahisi, you need anointing. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hakuna mtu anataka ufanikiwe, watu wote wanataka ufeli. Ndio maana umekuwa rejected, umesemwa, ili kusudi ile anointing inapokuja uanze kuondoa mtu mmoja mmoja. Oh, sheke sengero. Ndio watu kanisani hawataki kuwa tested. Kama hutaki kuwa tested, you are fake. Kama hutaki kujaribia, wewe ni nini? Ni fake material. Kwa sababu hata Yesu, kwa sababu alikuwa genuine, alienda kuwa tested. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa ni genuine. Kwa unapopitia kwenye majaribu ujue unajaribiwa kuprove kwamba wewe ni genuine. Usilalamike kwa sababu hiyo ni test. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilalamike kwa sababu ni test. Hata kama ukiumwa leo ujue hiyo ni test. Usilalamike ukadhani Mungu amekuacha. Kuna maandiko ya kusema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimefanya nini? Nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unatembea kwenye maskini, kuna andiko nasema kwa sababu yeye hutupa nguvu za kupata nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanyika masikini ili kusudi mimi niwe tajiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alibeba lawama na masikitiko yetu akayaweka msalabani. Ina maana wewe huna laana, wewe umebarikiwa, but it is a matter of time. Kuna rafiki yangu mmoja nikamfundisha hii, nikamwambia bana, nakupa siri. Sasa nisikupe hii siri alafu ukai abuse. Don't abuse it. Yule rafiki yangu alikuwa hajaelewa. Umeelewa? Alikuwa akifika nyumbani anamuuliza mke wake kwa hasira sana, sababu alikuwa anachelewa kurudi kazini. Umetoka wapi wewe? Sasa yaani anakasirika sana, yani anawaka. Akidhani huyu mama atakasirika. Kumbe yule mama anajifanya kama amesikitika, akienda pembeni anasema, "He, anavyonipenda ana wivu yule." Umeelewa? Lakini akidhani kwamba amewaka kwamba mama anamuumiza. Kuwaka kwake ndo furaha ya mama, kwamba jamaa anafanya nini? Nikamwambia ndugu yangu, usizani kwamba unavomgombeza huyu mwanamke anasikitika, unampa furaha ya moyo. Simeelewa? Lakini nikamwambia sasa usiache kumgombeza kwa sababu umeshaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia usiache kufanya nini? Kumgombeza. Hata asipochelewa tafuta ka ugomvi ka kumgombeza kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachokisema? Lakini akina mama anasema kweli uongo? Ni kwa sababu umeanza unatafuta ka ugomvi, hata kama tu kidogo tu umechelewa. Umechelewa unafanya nini? Mimi sitaki mzaha. Rudi haraka. Basi ujue mama moyo wake burudani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambia ukiwa na hekima kama hiyo mambo yako yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa na hekima, alijua kuenenda na Mungu. He knows how to work with God. Ndio maana Mungu akasema hakuna anayependeza moyo wangu kama nani? Kama Daudi. Daudi alikuwa ana complain kwa Mungu, hajawahi kucomplain kwa mwanadamu, hajawahi kumlilia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana Mungu ndo ngao yangu, Bwana Mungu ndo mchungaji wangu, ndo kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mapito ikafika mara akawa mfalme. Oh haleluya. Ikafika mara ndugu zake wakaanza kumtumikia, baba yake akamtumikia, waliomkataa wakamtumikia, Sauli akamtumikia, watu wote wakamwinamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona wakati wa kuimba zaburi ni leo katika jina la Yesu Kristo. Adui zako wote wanarudi nyuma kuanzia leo. Mapepo yote yanarudi nyuma kuanzia leo. Wachawi wote wanarudi nyuma kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Hatima yako ikawe ni nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Upako wa kifalme uko pamoja na wewe kuanzia leo. Ufalme, upako wa kifalme ugoga unawafuata watu ambao wanavumilia mapito, wanavumilia maumivu. Kukataliwa kwao sio shida, kulala na njaa kwao sio shida, wanavumilia maumivu. Once upako ukianza kufanya kazi, uwaga haurudi nyuma. Ndio maana Mungu akasema wito wake na karama zake hazina majuto. Mungu akianza ndo ameanza, huwaga arudi nyuma. Ninakutabiria leo, upako ndio umeanza leo. Mungu hatarudi nyuma kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Yahweh, uniguse tena, niguse tena, niguse ninaomba Baba, uniguse, gusa moyo wangu, gusa maisha yangu, ninaomba ndani ninaomba Baba, gusa maisha yangu Yahweh, gusa mwenendo wangu Baba, ninaomba Yahweh, uniguse leo, uniguse leo, sitaondoka mahali hapa.
Tuimbe wote. Naomba niletee huyu dada hapa, nataka niombe naye. Jordan.
Mahitaji yangu
Nitie huyo. Sheke sende rebobonda.
sijiwezi Baba,
Kanda rabo sheke sende rebobonda. Anda rabo sheke rebo senda rebobonda.
kama
Katika jina la Yesu Kristo. Bongoka rebo sheke sende rebobonda. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Majeraha ya nafsi haya yakuachie. O rebo sheke rebo senda rebobonda. Kayanda rabo sheke rebo senda. Kondo rabo sheke rebo senda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, haya, bongoka. Onda kasanda rabo sheke rebo senda rabo. Baba, katika jina la Yesu,
dawa za kulevya
I release the anointing now. Receive the healing. No more pain in your soul from today. Rejection, inferiority complex from today.
wanaosumbuka dawa
Hey, napenda kufanana nawe. God has healed you. Hey, hey, napenda kufanana nawe.
Napenda kufanana nawe.
Ulikuwa na maumivu makali ndani yako. Kuanzia leo upako wa kuimba zaburi unaingia ndani yako. Utayakumbuka maumivu yako tena. Kwa jina la Yesu. Toa kila kitu kwa tumbo. Toa kila kitu kwa tumbo. Kila mizizi uliyokula kwa jina la Yesu. Kila mizizi uliyokula toa kwa jina la Kristo. Kila mizizi uliyokula, kila uchawi uliokula kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu.
Kila chakula ulicholishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huwezi kushindana. Toka, anguka na uondoke, anguka na uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Anguka na uondoke kwa jina la Yesu. Anguka na uondoke, toka kwenye mikono. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Simama. Umepona binti yangu. Si unaona anakanalia. Njoo hapa. Come here. Oh yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh Jesus.
Jesus,
You are the King.
you are the King.
Oh Jesus.
Jesus,
You are the King.
you are the King.
Oh Jesus.
Oh Jesus,
You are my King.
you are my King.
Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Nenda kakae. God is good.
Oh yeah. Oh yeah, yeah.
Mungu wetu ni mwema sana. Nataka kuomba kwa ajili ya hii family.
Mimi naitwa Devota Emmanuel na hao niliosimama nao ni watoto wa marehemu dada yangu. Huyu wa kwanza, wa pili na huyu wa tatu. Ni watoto ambao hawana baba wala mama. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa kibali cha kuwahudumia na kuwalea toka wakiwa wadogo, kutoka walivyoachwa na wazazi wao mpaka hapa. Lakini tumekuwa tukipitia changamoto nyingi, tunamshukuru Mungu anaendelea kutupigania. Ila shida ambayo ilikuwa inanisumbua mpaka nikaja nao hapa ni kwamba sasa hivi kumejitokeza kama wanapotea. Yaani kaka yao mkubwa alikuwa Iringa, akawa anapata kama tatizo la kuchanganyikiwa, mara anaenda kujikuta yupo Sumbawanga, kijiji ambacho hata hakijui. Nimehangaika natuma nauli, akarudi Dar es Salaam. Inakuja tena inatokea kwa huyu mdogo wake yupo form 3, anapata kama ataki ya mapepo, lakini pia anakitoka tuition anakuwa kama anasikia kichwa kinamwasha, badala ya kupanda tunakaa Kimara, lakini anapanda gari anakuta yupo Kinondoni, mara yupo Kivukoni. Kwa nikasema Mungu, hawa watoto ni wewe ulionipa, wewe ndio unayewalea wala sio mimi. Naomba unisaidie, peke yangu siwezi. Ndio tukaja ile Jumatano, mchungaji akasema kwamba tuje Jumapili saa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Leo hawa watu wanafunguliwa. Biblia inasema kwamba hakuna uchawi katika Yuda wala uganga katika Israeli. Kila muunganiko wachawi wanaotumia, kila lada wanaoitumia, ninaharibu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru kufunguliwa kwa binti huyu sasa. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu na akurejeshee furaha yako kuanzia leo. Mungu na akurejeshee furaha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Violet Kiwone, wewe naona potea. Eh? Shetani, sasa mimi leo nampoteza shetani. Kila akiwa anakuja kwako yeye atakuwa anapotea. Vua viatu, kanyaga madhabahu hapo. Honda rabo shekere. Biblia inasema mahala popote nyayo zenu zitakapokanyaga, Mungu amekupeni. Kwa hiyo umekuwa mtu wa madhabahuni. Ehe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo, toa miwani. Kwa jina la Yesu. Chomeka. Kwa jina la Yesu. Chomeka. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Chomeka.
You are a tormented one. Go in the name of Jesus Christ. Go in the name of Jesus. Na kuamuru kwa jina la Yesu, anguka na utoke, anguka na utoke, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Chomeka moto, chomeka, toka, anguka na utoke, toka, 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 toka. Mpe Yesu makofi, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nina furaha na furaha mpaka imepitiliza. Jumapili iliyopita nilitoa ushuhuda kwamba familia yetu tumetawanyika. Lakini Jumatatu nilipata simu, tulikutana familia yote, kasoro kakaangu mmoja tu ndio akwepo. Lakini kakaangu alifika baadaye akatoka akaondoka. Tukabaki watoto wa kike tu wanne, wawili walikuwa hawapo. Sasa tulivyobaki tukasema ngojeni tutoke, tukatoka tumeenda kukaa sehemu. Sasa tunarudi, mimi na dadangu wa kwanza waga tupatani, yani waga tupatani kabisa. Tukikaa lisali moja jingi lazima tutagombana. Tulivyotoka wakati tunarudi nyumbani, tulikuwa mimi na dada zangu hao wawili na shemeji zangu wawili. Nikamwambia, nyie piteni njia yenu, mimi napita na dadangu njia nyingine. Huyo huyo dadangu ambaye sipatani naye. Tukapita tukiwa wawili. Tulifika sehemu kuna mti mkubwa. Tulipofika kwenye ule mti, yani aligota tu akaegemea ule mti akaanza kukemea. Yani baada ya muda tu hajajigonga sehemu, hajajikwaa, hajadondoka, alianza kutoka damu kwenye mikono. Damu ni nyingi, tutafikiri tulichinja ng'ombe, tuliloa wote. Yaani nililoa damu mwili wote, nguo yangu yote ilikuwa na damu. Ikabidi nikimbie nyumbani, akasema waite ndugu zako wote, nimetumwa kukomboa familia yenu, mimi ndio lango lenu. Nikakimbia, ikabidi nikimbie mpaka nyumbani, nikaenda kamuita dadangu, mdogo wangu na shemeji zangu wote. Walivyofika pale, yani dadangu alikuwa anaongea vitu, yani hata sikuvielewa. Dada zangu yule akawa anakataa kumshika mkono, nikamshika mkono peke yangu. Ila shemeji yangu alivyokuja, yani ni wote wote tuliloa damu. Nikasema hata kama ni kwa kawaida, hata mtu ukiwa umejikata, sio kwa wingi wa damu ile iliyokuwa inamwagika. Tuliloa wote. Mume wake aliloa shati, akavua shati akabaki na singlet. Singlet nayo ikaloa damu. Ilibidi tumbebe kwa nguvu. Nilipomshika ule mkono, sijui mwenyewe nilipoteza fahamu, nilidondoka pale. Baadaye nikuja kunyanyuka, nipo kwenye gari nalia, namwambia tu dadangu usiniache, mimi peke yangu siwezi, nalia. Wakatunyanyua kwa nguvu, wakatuingiza kwenye gari, wakatupeleka nyumbani. Walivyotupeleka nyumbani, dadangu aliendelea kulia, afu akaninyang'anya simu. Nikaingia ndani kwa hasira, kwa nguvu, nikaenda kuchukua ile simu nikaficha, afu nikakimbia. Nilikimbia mpaka nyumba ya pili, nikaenda kujificha. Baadaye nilijikuta nimekaa kwenye kona, yani kama mtoto mkiwa, nimejikunyata hivi usiku saa 4 ilikuwa. Nimejikunyata, nikasema baadaye nimekuja kuzinduka nakuta missed call nyingi tu ananipigia sasa wenyewe wananitafuta huko nyumbani. Lakini niko nyuma ya nyumba nimejificha uchochoroni. Baadaye nikakaa, nikarudi ndani. Niliporudi ndani nikapiga magoti kwa dadangu huyo mdogo. Nikaa nalia. Kwanza wakati dadangu amedondoka pale anatoka damu, kuna watu walijaa. Ilikuwa ni barabarani mpaka aibu. Yaani nasema kama niliaibisha vile familia yetu. Kuna sijui siwajui. Kuna kaka alikuja na kimfuko cha rambo, sijui kilikuwa na udi, sijui ni ubani, sijui ni vidawadawa gani, akawa anataka kumlisha dadangu. Sijui nguvu nilipata wapi. Nilimpiga yule kaka mpaka leo na alama mguuni ya kupigana. Sijui nguvu nilizitoa wapi. Akarudi, akaokota kile kifuko chake akarudi kumpa tena dada. Baadaye nimekuja kukaa, nimetulia sasa ndo napata fahamu, nazinduka. Najikuta mikono yangu imekunjana hivi. Sijui nilichokuwa nakifanya ni nini. Nilipokaa nikatulia, nikamwambia dada, mimi naenda nyumbani. Nilikuwa naondoka vile vile na damu zangu. Akaniambia Devota, utakimbiwa na watu. Hebu nenda kaoge kwanza. Nikaenda nikaoga. Mpaka leo mimi nikikaa najiuliza zile damu, hata kama ni mtu alikuwa amejikata, zile damu zilitoka wapi? Yaani mpaka leo nakaa na tafakari lakini sipati jibu ya zile damu zimetoka wapi. Nilikuja kwa mchungaji Jumanne yake. Niliwasumbua jamani, walianza kuniombea toka saa 11 mpaka saa 9 usiku. Tulikuwa hapa. Wameniombea, wamehangaika na mimi jamani, nashindwa hata jinsi ya kuwashukuru kwa kweli. Mchungaji akaniambia unabidi ukabatizwe. Nilienda nikabatizwa Jumatano. Akaniambia unaweza kumuita dada yako. Nikamwambia dada yangu. Nilipomwambia tu mimi ninasali kanisa lingine, aliniambia tumekutenga na ukoo wetu, hatukutaki tena. Na huko kubatizwa kwako sisi hatujui kabisa. Jumatatu nilimwambia dada naenda kubatizwa na maji mengi. Mchungaji akaniambia unaweza kumwambia dada yako aje? Nikamwambia hawezi kukubali, yani hawezi kukubali kabisa. Lakini akaniambia ukitoka kubatizwa mpigie simu. Nilisita, niliogopa kabisa kumpigia simu. Lakini jana nikamtumia mdogo wangu message anayekaa na dada. Nikamwambia dada yako yupo? Akaniambia yupo, ametoka. Nikamwambia akirudi mwambie namtafuta. Saa 11 alikuja kunipigia dadangu yeye mwenyewe simu. Nimesikia unanitafuta. Nikamwambia eh.
Nikamwambia mchungaji ana shida, anaposali mimi anataka kuona wewe, yani ana shida ya kuonana na wewe. Akaniambia mchungaji gani? Nikamwambia anaposali mimi ni wapi? Nikamwambia ni karibu tu ninapokaa mimi. Akasema nipigie kesho, kesho nitaenda ibadani lakini kuna sherehe pia kanisani kwetu, sijui. Unipigie kesho saa 4. Nikamwambia sawa. Leo nilipotoka nimeweka vocha nikampigia. Dada unakuja? Akaniambia nakuja kwenye sherehe hapa kwa sababu na mimi mwenye husika nitamkabidhi tu mtu nitakuja. Akaniambia lakini nitakuja baadaye kidogo. Sasa hivi nilivyokaa hapa ibadani nimenyanyuka kwenda kupokea simu yake, ananiambia nielekeze ni wapi, anakuja. Yaani ni kitu ambacho sikutegemea kama anaweza kuja.
Oh, hallelujah.
Yaani na furaha mpaka imepitiliza. Yaani ni kitu ambacho sikukitegemea. Yuko njiani sasa hivi ananiambia anakuja.
Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwite dada apite moja kwa moja huku. Oh, sheke sendere ubona. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Ida. Karibu sana. I command blessing. Inaamuru baraka. She has a pure heart. Lakini shetani ni muongo sana. Baba, naomba roho wa Mungu sasa. Dada yangu akajazwe na roho wako kuanzia leo. Osheke sende lebobonda. Sende kesende lebobonda. Holy Spirit. Oh my God, my Jesus Christ. Father, I thank you. I thank you. In the name of Jesus Christ. Shende lebobonda. Lete mkono niombe pamoja. Shika dada yako. Unampenda dada yako sana. I declare and declare peace in the name of Jesus Christ. Na watu wote waseme amen. Pe Yesu makofi, hallelujah.
Jamani, napenda kusema kwamba mimi toka nimeanza kuishi mwenyewe, dadangu hajawahi kujua mdogo wake anakaa wapi. Hatimaye nadhani leo ataenda kupajua mdogo wake anakaaga wapi.
Na anaenda kula kabisa, sio kujua tu. Dada anaenda kula kwa mdogo wake.
Kwa jina naitwa Eliza Ulandala. Kwa kweli namshukuru Mungu. Niliingia ndani nikiwa naitwa Eliza. Hatimaye leo nimeingia nikiwa naitwa Mama Johnson. Kwa kweli mume wangu alikata tamaa sana. Akasema siwezi kukaa na mwanamke ambaye hazai. Mchungaji, nimekuja kanisani nikapita mbele. Mchungaji akaniombea, nikapata ujauzito. Hatimaye leo nimejifungua mtoto. Mwanangu ana miezi 4. Anaenda na mwezi wa 5. Tarehe 11 mwezi wa 7 anafunga miezi 5. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa kweli namshukuru sana mchungaji, Mungu akubariki sana.
Ndoa yake ilikuwa imeharibika kwa sababu hana mtoto. Lakini leo ana mtoto wa miezi mingapi? Prophet Billionaire haponyi. Lakini anayeponya ni Yesu Kristo wa Nazareti. Anayetoa watoto ni nani? Yesu ninayemhubiri, Yesu ninayemwamini, na Roho wa Mungu ndiye amemfanya huyu dada apate mtoto.
Mwanangu anasumbuliwa na sikio. Nashukuru Mungu toka nilipoingia mwanangu hajalala mpaka sasa hivi ibada inaisha, yupo macho na hata hajasumbua kulia. Namshukuru Mungu.
You are the universe. You are everyone on earth. You are the universe. You are, yeah, you are. You are the universe. You are everyone on earth. You are.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, Nuru ya Uzima, tunawakaribisha watu wote katika ibada zetu kama ifuatavyo.
Jumapili ibada saa 3 kamili asubuhi. Jumatatu na Jumatano maombi na maombezi saa 11 kamili jioni. Ijumaa mafundisho saa 10:30 jioni na mkesha wa kusifu na kuabudu kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa la Shalom Tabernacle lipo barabara ya Sinza, kituo cha Lego ilipokuwa 92 Hotel zamani. Wote mnakaribishwa.